Uchaguzi umekwisha, siasa za ndani ya nchi zinahamia bungeni na kwenye mabaraza ya madiwani. Zile ahadi, lakini yale ambayo tulikuwa tunategemea na kutarajia kuwafanyia wananchi yanapatikana kupitia vikao vyetu vya mabaraza ya madiwani na sio sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo ni wasihi, jambo ambalo litatufanikishia kuwatumikia wananchi vyema ni umoja wetu. Hakuna aliyekuja kuomba nafasi hii kwa ajili ya familia yake. Wote tumeomba nafasi hii kuja kuwatumikia wananchi wa halmashauri hii, na leo hapa mmeapa kwa ajili ya kuja kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo ni imani yangu kuona kwamba nyinyi na sisi tutashirikiana katika kutanguliza maslahi ya wanamkuranga mbele, ili imani yao lakini mapenzi yao kwetu yaweze kuzaa matunda. La pili, ni imani yangu kwenu nyinyi mtakuwa madaraja ya kufikisha changamoto za wananchi na kuzitafutia ufumbuzi. Na bahati nzuri halmashauri hii mmeona jinsi ambavyo inakusanya, lakini mmeona jinsi ambavyo serikali kuu imekuwa ikileta fedha za kutekeleza miradi mbalimbali. Kwa hiyo nyenzo ya kutatua changamoto za wananchi ipo, ni utayari na kujituma kwetu ndipo ambapo tunatakiwa sasa tukajipange ili wananchi waweze kuendelea kutuamini, lakini pia waendelee kutembea na kusema hatukufanya makosa, kuwapa imani waheshimiwa madiwani nyinyi. Lakini la tatu, mnakwenda kuwa wenye viti wa kamati za maendeleo ndani ya kata zenu. Naombeni mkashuke chini kwenda kusikiliza kero za wananchi, kuchukua maoni, lakini pia kuhakikisha wananchi mnawafata nyinyi, sio wananchi wanawafata nyinyi, kwa sababu uchaguzi umeshakwisha, inawezekana tukaja tukasahau wajibu wetu. Sisi ni watumishi wa wananchi. Ni lazima tuweze kufungua milango ya wananchi kuweza kutufikia, kuleta changamoto zao, lakini pia na sisi tuwe tayari kuwajibika kwa kuzitatua changamoto hizo kwa haraka. Ni rahisi sana kutengeneza mgogoro, ni ngumu sana kutatua mgogoro. Kwa hiyo ni wasihi waheshimiwa madiwani, sisi tusiende kutengeneza migogoro, bali tukawe wasikilizaji na watatuzi wa migogoro. Wala sio jambo geni kukuta kiongozi yeye ndio anakuwa ameshika mpini wa kutengeneza migogoro katika maeneo yake. Lakini kwa sura ninazoziona hapa, sina mashaka kwamba nyinyi ni viongozi imara, ni viongozi bora, mtakwenda kufanya kazi ya kutatua migogoro na kuimarisha utoaji wa huduma zote muhimu. Nadhani wote huwa tunafuatilia hotuba mbalimbali za Mheshimiwa Rais. Tayari Mheshimiwa Rais ameshatoa mwelekeo wake na tayari ameshaeleza vipaumbele vyake. Kama kuna kiongozi mpaka sasa bado hajapitia vipaumbele vile, niwaombe sana, twendeni tukakae kitako, tupitie vipaumbele. Na kwa bahati nzuri sisi halmashauri yetu tuna bahati kubwa sana. Miongoni mwa vipaumbele 11 ambavyo Mheshimiwa Rais amevieleza ambavyo atavitekeleza ndani ya siku 100, sisi vipaumbele 5 tayari tumeanza kutekeleza na viko katika hatua mbalimbali. Kwa hiyo mna sehemu ya kuanzia.